Afya Ummy Mwalimu amesema kuna uhitaji wa kuongeza kasi ya uwekezaji, kuelimisha jamii juu ya ugonjwa wa Ebola na kuondoa upotoshaji kwa waganga wa kienyeji, kuwapatia mafunzo ya kuwajengea uelewa, huku akitoa hofu kwa Wanatanzania kuhusiana na ugonjwa huo uliopo katika nchi jirani ya Uganda na kuwataka waendelee kuchukua tahadhari za kujikinga. Godfrey Nathan ana habari zaidi.
Waziri Ummy ameyasema hayo wakati wa ziara ya kukagua utayari wa kukabiliana na ugonjwa huo katika mkoa wa Kagera, hususan katika mipaka ya Tanzania na Uganda, ambapo amesema ni muhimu kuwekeza uelimishaji zaidi.
Hapa ni lazima tukatoe elimu kwa viongozi na watendaji wa vitongoji, vijiji na kata wote. Kwa hiyo ndio maana nimeuliza kuna vijiji vingapi, viko 662. Kwa hiyo tukimchukua mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wa kijiji, ina maana ni kama watu 1000 hivi na 300. Timu yangu iko hapa, lazima tuandae hiyo bajeti ya mafunzo hata kama ni ya siku moja tu, na watakuwa trained katika halmashauri zao,
Waziri Ummy amesema ni muhimu kuwafikia waganga wa kienyeji kupatiwa elimu pamoja na makundi mengine ya kijamii.
sababu mtu akiumwa dalili anakimbilia kwenye mganga kienyeji au ataenda kwenye kituo, kwa sababu lengo letu prevention ndio lengo letu, lakini lazima tufike kila eneo kama tutapata mgonjwa.
Kaimu mkurugenzi kitengo cha elimu ya afya kwa umma Daktari Ama Kasangala amekumbusha dalili za ugonjwa huo kuwa ni pamoja na homa, uchovu pamoja na kutokwa damu.
Na mwingine anatoka damu kwenye maeneo kama kwenye macho, puani, mdomoni. Sasa usisubiri hizo dalili ya kwanza homa, labda ni kahoma tu, nenda kwenye kituo cha afya, watakuchunguza, watakwambia hii sio Ebola au ni malaria, watakupatia dawa.
Nao baadhi ya wananchi wa mipakani kutoka Tanzania na Uganda wamesema pana uhitaji nguvu za pamoja katika mapambano ya Ebola.
Kama kuna watu wa ziada ambao wanaweza kuja kwenye kata kwa ajili ya kuimarisha nguvu ya kiafya wawepo, maana ugonjwa unaosambaa dakika sifuri.
Nasema asanteni, mtuongeze nguvu, mtutie nguvu katika kwenye maisha yetu. Nasemeni asante.
Nafikiri ungekuwepo utaratibu wa dharura, mweka matenti au chumba maalum kama inavyoonekana, wawepo watu hapa kama swala la kupima, akigundulika hapa hapa, sasa utaratibu utumike kumpeleka sehemu nyingine.
Katika hatua nyingine, Waziri Ummy ameahidi kupeleka magari matatu ya ambulance katika mkoa wa Kagera. Godfrey Nathan, EATV, Dar es Salaam.
Tunarejea kwenye